Kwanza kuhusiana na talaka. Talaka imewekwa kama ndiyo njia ya mwisho baada ya kushakuwa hatua
Naam.
nne za awali zilizowekwa na Uislamu kuwa zimefuatwa.
Naam.
Uislamu umeweka hatua nne. Inapotokea sintofahamu katika maisha ya ndoa, Uislamu umesema kuambia wanaume kwamba faidhuhunna, wapeni nasaha, kaeni chini mzungumze yaishe kati ya mke na mume.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hatua ya pili, wahjuruhunna fil madaja, na wahameni wake zenu kwa maana ya kutengeneza umbali katika godoro, katika kitanda.
Naam. Naam. Naam.
Tatu, Mwenyezi Mungu ameelekeza wadhribuhunna. Haya, katika hatua hii ni kwamba haya, tianeni adabu, fundishaneni, tianeni adabu, utiaji adabu ambao hautopelekea katika kuleta majeraha.
Fundishaneni. Mm.
Na hatua ya mwisho, wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma. Kwa maana sasa hali imekwisha kuwa tete, hatua zote zimefuatwa za mwanzo zile tatu,
Vikao vishafanyika vya kutosha.
yani wewe na mwenzako umekaa hakuna mwafaka. Haya, hatua zile alizozielekeza za kutengeneza kidogo hali ya utengano katika godoro hazikuleta. Na siku hizi ukimhama mtu katika godoro ndo anashukuru. Ndo anashukuru, anasema nafasi yenyewe si ndio hii, afadhali kwanza nipumzike.
Eh.
Zamani ilikuwa mtu akimhama mwenzake katika kitanda, kwa maana ya ule utaratibu wa kidini,
Naam.
linakuwa ni funzo kwamba mtu anajifikiria, kwa nini mwenzangu amefanya hivi, kwa nini amenihama?
Mm. Mm.
Anajiuliza, anajaribu kuangalia mapungufu aliyokuwa nayo, kasoro alizokuwa nazo, anazirekebisha, tofauti na siku hizi.
Mm. Na siku hizi. Mm.
Na baada ya ile hatua ya mwisho ya kuwekana sawa kwa kutotumia njia ambayo itakayoleta madhara kumdhuru mke, hatua ya mwisho ndio hii sasa, aletwe mtu mwenye hikma kutoka upande wa mume na aletwe mtu mwenye hikma na busara kutoka upande wa kike.
Kike.
Na Mwenyezi Mungu anasema in yurida islaha yuwaffiqillahu bainahuma.
Mm.
Hizi pande mbili zikikusudia kutengeneza ndoa, Mwenyezi Mungu atawapa taufiki yake.
Mm.
Maana yake tunatakiwa tuwe na aniyatul hasana, aniyatut tayyiba, nia nzuri wakati tunatatua ama tunasikiliza mgogoro wa wanandoa.
Mm.
Na ikitokea kwamba hadi hatua hii haikuleta matunda, ndipo sheria ikatoa room, ikatoa nafasi sasa ya hiki kinachoitwa talaka.
Mwafaka. Naam.
Na hii talaka Allah Subhanahu wa Ta'ala haipendi, na ndio maana hata imekuja katika kitabu kinachoitwa Al-Mustadrak cha Al-Imam Al-Hakim, kimesema ma ahalla Allahu shay'an abghadha ilayhi min at-talaq. Hakuna kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekihalalisha lakini Mwenyezi Mungu anakichukia sana kama talaka.
Talaka.
Kuna baadhi ya watu wanasema hadithi hii sio sahihi, lakini Al-Imam As-Suyuti alayhi rahmatullah na Al-Imam Al-Hakim wao kwa sigha hii wamesema kuwa ni sahihul isnadi, sanadi yake ni sahihi.
Mm. Mm. Sahihi. Mm.
Kwa hiyo hii ndio njia ambayo imeletwa ili kukomesha yale mahusiano au kumaliza yale mahusiano yaliyopo kati ya mke na mume. Kwa nini rumu hii imeletwa, nafasi hii imeletwa?
Mm. Mm.
Kwanza, kuepusha baadhi ya majanga yanayoweza kutokea.
Mm.
Unajua, inapofikia stage kwamba hamkusanywi nyinyi wanandoa na mapenzi, kinyume cha mapenzi ni chuki.
Mm.
Kwa hiyo mtu akikaa na mwenzake katika mazingira ya kwamba hawana maelewano na kuna chuki ndani yake, kunaweza kupelekea mmoja kati yao akamfanyia mwenzake kitu ambacho kinakiuka utaratibu wa Kiislamu, kinakiuka utaratibu wa nchi Husika. Kwa hiyo talaka imewekwa pale kama njia pekee ya kuepusha huko tusifike huko
Mm. Huko tusifike huko ambapo kutavunja utaratibu wa kibinadamu na wa Kiislamu kwa ujumla.
na wa Kiislamu tusifike kule.
Mm.
Sasa